Mpenzi mtazamaji wa BM Online TV, leo tena uko nami John Festi, ukiniita the one in town unakuwa ukosei. Leo nakudondoshea msanii anayemiliki mkwanja mrefu sana Tanzania. Huyu anaitwa Nasibu Abduli almaarufu Diamond Platnumz. Ukweli usiopingika ni kwamba Diamond Platnumz ndio msanii wa kwanza kwa kuingiza kiasi kikubwa sana cha fedha, na pia anamiliki pesa nyingi sana kutokana na kazi yake ya muziki. Na huu ndo ukweli wa Diamond Platnumz na kiasi cha pesa anazomiliki na anaziingiza kwa kupitia njia gani. Njia ya kwanza inayosababisha kuingiza pesa nyingi Diamond Platnumz ni show zake anazozifanya. Diamond Platnumz ndiye msanii wa kwanza Tanzania na East Africa kwa kufanya show nyingi sana nje ya nchi, na show hizo analipwa sio chini ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Hii ni kwa kiasi cha chini kabisa, tumekadiria kwamba ni milioni 100. Kwa kiasi hicho inamaanisha akifanya show 10 ana shilingi bilioni 1. Na kwa mwaka huu ukiachana na tour aliyoifanya Marekani, kafanya show nchi tofauti tofauti zaidi ya 10 ambazo kwa kiasi cha chini kaingiza zaidi ya bilioni 1. Ukitoa hela ambazo anawalipa watu wake anaokuwa nao, ile timu anayokuwa nayo, Diamond Platnumz anabakiza si chini ya bilioni 1 inaingia kwenye akaunti yake. Achana na show za nje zinazomhusu Diamond. Tanzania ukichukua show za Wasafi Festival pekee ambazo pamoja na kuwa ni mmiliki na yeye analipwa kiasi sawa na ambacho angelipwa kwingine. Mpaka sasa kashiriki kwenye tamasha hilo mara 6. Ukichukua hiyo mara 6 mara milioni 100 ambazo anatakiwa kulipwa kwa show za ndani, kaingiza shilingi milioni 600 peke yake. Hizo ni kwa sababu ya show tu, na hii ni show ya ndani, kaingiza milioni 600 tena kwenye show ya Wasafi Festival. Sababu nyingine ambayo inamfanya Diamond Platnumz kuingiza pesa ni biashara. Diamond Platnumz ana biashara moja, ana biashara ya kuuza nyumba, lakini pia Diamond Platnumz ana biashara ya Diamond Kalanga, lakini pia ana Chibu Perfume. Hizo zote ni biashara ambazo zinamuingizia pesa nyingi sana, lakini pia Diamond ana maduka makubwa sana ya nguo hapa nchini. Hizo ni sababu pia ambazo zinaendelea kumuingizia mkwanja mrefu mzee baba. Namba 3, redio, TV na studio. Pia ana Zoom Production ambayo inatengeneza video. Achana na matangazo ya wadhamini kwenye TV yake na redio yake, lakini pia tamasha mbalimbali licha ya kupita kwenye migogoro na BASATA, lakini Diamond Platnumz aliendelea kuingiza kiasi kikubwa sana cha pesa. Pia studio ya Wasafi Record pamoja na Zoom Production inatengeneza video, na si wasanii wa WCB tu, hata wale wanaotoka nje. Hivyo anaendelea kutengeneza pesa nyingi sana kupitia ile miradi yake ambayo tayari ameshaweka uwekezaji mkubwa. Namba 4 ni ubalozi. Diamond ni wakala wa makampuni mbalimbali na makubwa duniani ambayo kupitia uwakala wake huo anaingiza pesa nyingi sana ambazo kiukweli bado hazijawekwa wazi. Makampuni ambayo ameingia nayo ubia kama wakala wao, moja ni makampuni ya kinywaji cha Belia ambacho kinapatikana Marekani, lakini pia ni wakala wa Pepsi, wakala wa Vodacom, pia yuko DStv na yuko Danube. Kwa hiyo kwa kupitia ubalozi wa hayo makampuni, na ni makampuni makubwa, ile swala linampelekea kuingiza pesa nyingi sana ndani ya mwaka mmoja. Namba 4 ni asilimia toka kwa wasanii wa WCB. Ukipiga hesabu pale WCB kuna wasanii wengi sana ambao na wanafanya show nyingi sana. Hivyo basi kila msanii wa Wasafi ana show anazofanya Na kuna kiasi cha pesa ambazo analipwa. Hivyo basi katika kile kiasi cha pesa ambacho analipwa yeye msanii, kuna asilimia ambazo zinaenda kwa bwana Diamond Platnumz. Na ukichukua Harmonize na Rayvanny, kiasi cha chini kabisa ni shilingi milioni 10 kwa show za ndani. Sasa kama Harmonize na Rayvanny show za ndani kiasi cha chini wanalipwa milioni 10, hebu kaa piga hesabu Simba ama Lion anapata asilimia ngapi kwenye ule mtonyo? Na hapo ni kwa Harmonize na Rayvanny, hujamweka Mbosso wala hujamweka Lavalava, na bado anaendelea kuwasaini wasanii wengine kama anavyozungumza mwenyewe. Hivyo anaingiza pesa nyingi tu bwana. Namba 5 ni YouTube. Diamond Platnumz kwa makadirio ya chini kabisa kwa mwaka, YouTube inamlipa si chini ya milioni 100. Hivyo anaingiza pesa nyingi sana kupitia mtandao wake tu wa YouTube. Na baada ya hapo sasa, baada ya kupiga hizo takwimu zote, jumlisha kiasi alichokuwa anakimiliki hapo nyuma Diamond, kwa sababu alikuwa anamiliki bilioni 10 takwimu ya mwisho, na utapata zaidi ya bilioni 20 ambayo kwa kukadiria ni bilioni 30 kwa sasa, ambazo zinaendelea kuongezeka mpaka sasa, kwa sababu shughuli zake bado zinaendelea na anaendelea kuingiza pesa kama kawaida. Show anafanya, YouTube wanaendelea kumlipa, wasanii wake wanaendelea kufanya show. Hivyo kwa makadirio ya chini, Diamond mpaka sasa anamiliki utajiri wa bilioni 30 na bado zinaendelea kuingia. Ni ile ile TV yako pendwa, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo zinatoka hapa hapa jikoni kwetu. Pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya Instagram BM Online TV, hashtag BM Online, hashtag TV. Pia nifuatilie kwenye mtandao wangu wa Instagram natumia John First. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Ciao. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.